Brother, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Muta Kalumuna,
Yes, wewe unatokea wapi?
Bukoba.
Sasa watazamaji nishawaambia kwamba tuko kwa Muta na changamoto za maisha yako, jinsi unavyoumia hivi, tunaona unaumwa na vitu kama hivyo. Sasa mwambie mtazamaji nini kinakusumbua?
Mimi kinachonisumbua sana ni mapembe ambayo mchungaji mmoja aliniwekea kwenye mwili, halafu na nyoka akaniwekea kwenye miguu. Hivyo vitu vinanisumbua sana. Sasa hivi ni kipindi cha miaka 3 hivyo vitu vinanisumbua.
Huyo nyoka wakati anamweka kwenye miguu na mapembe anakuwekea, ilikuwa kuwaje? Story ilikuwaje?
Mimi mguu wangu ulikuja ukashtuka, nikasikia kama vile mguu unashtuka shtuka. Sasa nikaenda hospitali, kuna hospitali ya mkoa inaitwa Government, nikaenda nikapima pale x-ray, wakaangalia, wakanipa vidonge, vidonge nikameza vile kwa miezi 3. Sikupata nafuu, lakini wakati niko ndani nimelala, kuna bibi mmoja akanipigia simu, akaniambia kuna mchungaji, kuna nabii huku sehemu za, kuna sehemu moja kuna nabii mmoja huyu ameoteshwa na Mungu, anaomba uje akuombee huo mguu kama unakusumbua, huyu atakusumbua, atakutoa hilo tatizo ulionalo, kwa sababu kwa kuwa umeshaenda hospitalini, hospitalini imeshindikana, umeshaenda sehemu zingine imeshindikana, basi njoo huku tuone na mchungaji huyu, tuone kafanya nini, atakusaidia. Basi nika pale majirani nilivyokuwa naishi sehemu moja inaitwa Kiamaizi, wakanipakia kwenye bodaboda, nikaenda moja kwa moja mpaka kule Iangilo. Iangilo. Baada ya kufika nilimkuta yule bibi amekaa. Bibi nikamuelezea, nikampa story nzima jinsi mguu kama mguu unanisumbua sumbua, lakini sasa kutoka ili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta, nitaka nilitoe ile tatizo ili nitembee kama nilivyokuwa. Basi yule bibi akasema sasa leo sio siku ya ibada, labda usubirie mpaka Jumapili. Kwa hiyo nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ilikuwa ni siku ya ibada. Tukaenda kwenye siku ya ibada ambayo ilikuwa ni Jumapili. Tukafika kule kwa huyo mchungaji, tulikuta ameshaanza. Yule mchungaji wakati anaomba, akiingia hivi kanisani, kama mnapokuwa mmesimama, watu wote mnaanza kuangukiana kama migomba, utafikiri upepo. Shoka tena kuna sema siri zangu mimi. Shoka tena kuna sema siri zangu. Basi yule mchungaji akaanza kuomba pale kanisani. Sasa wakati anaomba pale kanisani, akaja akafikia kwangu, akasema mimi nitakuwekea mkono hapa ndio utapona. Yule mchungaji akaanza kuomba, alipofika kwangu akaniombea, akanishika kiunoni, akanishika na kwenye miguu. Baada ya kushika kwenye miguu nikasikia vitu kama vile miguu imekuwa ya baridi. Sasa baada ya kunishika afa akaachia, nikasikia nimesimama kawaida. Baada ya kusema kawaida, watu pale kanisani wakashangilia siku hiyo, kwa sababu nimeenda pale nachechemea, sasa nimeanza kutembea vizuri. Watu wa vijiji vya mbali kama Muleba, Nshamba, kama Chumu, wengine wanatoka kama sehemu za Geita wapi huko. Sasa wakaamini kwamba nimepona. Basi siku hiyo watu wakaondoka na moja kwamba ametenda huo muujiza, wakaondoka. Sasa baada ya kuondoka wale watu, yeye akaniachia vile vitu vile kwamba vinikamata. Baada ya wale watu kuona ule muujiza, akaviachia, vikaniachia, nikarudi katika hali yangu ya kawaida niliyo naye pale kanisani. Sasa akasema hivi, sasa inabidi uendelee kukaa hapa kanisani ndio utapona moja kwa moja. Sasa na mimi nikaendelea kukaa hapo kanisani kwake, nikakaa kanisani, nikakaa kanisani. Sasa siku moja akanifuata, kwa sababu yule jamaa alikuwa amejenga hivi, kuna nyumba hivi za wagonjwa. Sasa na mimi ndio nilikuwa nimo kwa nyumba hiyo ya wagonjwa, niko nimelala. Lakini siku hiyo alisema hivi, wewe ulale kwenye kichumba kilichojitenga. Akanifuata usiku wa manane, akasema sasa Hata na nguvu nilizonazo, Yesu Kristo ameniambia kwamba leo uje nikuombea. Akaniamsha usiku wa manane, akanipeleka mbele ya madhabahu, akaanza kuomba pale mbele ya madhabahu.
Sasa hapo hapo kwanza, kabla hatujafika wakati anaanza kuomba, huyo bibi aliyekupigia simu ulikuwa unafahamiana naye? Ulikuwa na namba yake, yani mnafahamiana?
Huyo bibi alikuwa ameolewa na babangu mdogo, lakini babangu mdogo alikuwa ameshafariki na huyo bibi ameshaolewa kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo tunafahamiana, ila ni kipindi kirefu kama miaka 15 iliyopita nilikuwa sina mawasiliano naye, lakini nilishangaa namba yangu ameitoa wapi.
Sawa, akaanza kuomba.
Akaanza kuomba, akanipeleka pale mbele ya madhabahu, akaanza kuomba, akaomba, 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 akaomba. Ndugu mtangazaji, kitu nilichokuja kushangaa nikasikia kitu kinanipapasa kwenye miguu. Akasema hivi, usifumbue macho. Akaomba, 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 akaomba. Nikasikia kitu kinatembea kwenye miguu. Sasa nikashtuka. Baada ya kushtuka nikataka kufumbua macho, akasema usifumbue macho. Nikasikia kitu kinapapasa papasa, kinapapasa papasa, kinapapasa papasa. Baada ya kusikia kimepasa kwa muda mrefu, nikafumbua macho kwa sababu nimesikia ubaridi umekuwa umezidi. Sasa nikafumbua macho. Baada ya kufumbua macho nikaona nyoka anapitia kwenye vidole hivi, anapitia kwenye vidole anakuja hivi, anakuja anajifunga kwenye kiuno changu. Unaona sasa? Sasa hii sauti kwa nini ananifanya hivi? Hapa nayo kuambia ndugu mtangazaji, yeye kule yuko anafanya nini? Yuko anasikia. Kwa hiyo nikiongea mambo yake, yeye kule anafanya nini? Ananisumbua. Sasa baada ya kumuona yule nyoka ameingia kiunoni, akaniambia kutokana na yeye jinsi alivyo, akaniambia kwamba kuna kitu umeona. Nikasema hivi hamna. Akasema hivi kuna kitu umeona, mimi nimeshajua. Nikasema hivi hamna. Basi akasema hicho kitu ulichokiona wala wewe usimwambie mtu kama unataka kupona. Aliniuliza kwamba wewe unapenda mchezo gani? Nikamwambia mimi napenda sana mpira. Akasema sasa kama unataka kutoka hapo unaenda kucheza mpira, wewe endelea kukaa hapa, nitakuombea utapona, kutoka hapo unaenda kucheza mpira. Nikaenda kukaa hapo kanisani. Nikakaa hapo kanisani, nikaa hapo kanisani. Sasa wakati niko hapo kanisani, akawa katika hayo mazingira ya kanisani, akawa ananikamata kamata na pembe zake hizo, ananipeleka shambani kwa sababu ana shamba yeye. Alikwenda kwa mzee mmoja, kuna mzee mmoja akalimpumbaza akili. Yule mzee akampa shamba, akajenga kanisa, akampa na shamba nyingine, ndio analima lima. Sasa na mimi alikuwa ananipeleka kule shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni, niko kule nimekaa. Anasema hivi, namwangalizia mazingira yake. Hivyo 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 hivyo. Sasa akawa ananifuata kule na shambani, ananiambia wewe usiwe na wasiwasi, utafanya nini? Utapona. Sasa kisa cha macho yangu kutoona vizuri, akawa amenifuata shambani, tumekaa wawili, akasema kuna kadude kameniingia kwenye macho, sasa naomba ukanitoe. Akafanya hivi jicho lake na mimi nikaleta jicho langu, nikataka kama vile kumpuliza ili nikatoka kale kajitu kaliko ingia kwenye jicho lake. Baada kumbe yeye macho yake anayabadilisha, macho yake na sasa baada ya kumwangalia kama vile nataka kumtoa kale kadude kalikoingia kwenye macho, ndio macho yangu nikasikia vitu vimeingia kwenye macho yangu vinawasha kama pilipili, vinawasha kama pilipili. Macho yangu kuanzia hapo yakaacha kuona vizuri. Mtu hata akanitumia SMS siwezi kusoma, hata mtu akinipigia simu siwezi kumuona, mpaka mtu nimuulize kwamba wewe ni nani uliyenipigia simu. Basi niliposikia hiyo pilipili inawasha, akasema umesikia? Nikasema hivi, nikanasikia kama vile macho yanawashawasha. Akasema hivi, wala wewe usijali, hayo ni mambo ya kawaida, tuko huko nani shambani. Sasa tukatoka shambani. Sasa ile pale alipojenga ile kanisa, watu walimtenga kutokana na pale alipoweka kanisa, mambo anayofanya watu. Hata hii njia ambayo kabla hajaweka kanisa watu walikuwa wanapita, lakini waliacha kupita pale kutokana na mazingira na mambo anayofanya pale kanisani. Watu walihama, hata mtu alikuwa anashirikiana na wananchi kutumia ule mto.
Waliacha kutumia ule mto kwa sababu mambo yale anayofanya watu walimtenga. Kwa hiyo yuko kwenye kasehemu fulani hivi, yani kama vile kakiswa fulani, yani watu wamemtenga, watu wanapita kule, wanapita kule, yeye yuko katikati. Basi tukatoka shambani tukarudi kule kanisani. Hapa anaenda ananikamata kwa kutumia hizo pembe zake. Lakini tukitoka shambani zile pembe ananiachia, narudi katika hali yangu ya kawaida, miguu inazidi kutetemeka tetemeka kama vile haina balance kabisa, ili nisitoke nionekane nifanye nini, sijapona. Yeye pale ana tatizo moja. Unapokaa pale kanisani kwake, anapokuombea kile kitu alichokuwa anakuombea, kama hujapona atakwambia wewe una imani, kwa hiyo atakufukuza pale katika lile kanisa. Basi na mimi nikaendelea kukaa hapo kanisani. Sasa siku moja akanifuata tena mara ya pili, akaja pale nilipokuwa nimekaa, akasema sasa kesho kuna kitu moja nataka uje unifanyie. Nikasema kitu gani? Akasema mimi kuna kitu nataka uje unifanyie. Basi nikamsikiliza. Akaja kesho yake akaniambia sasa kitu cha kufanya, nataka kila atakayekuwa nakuita hapa kanisani wewe usiongee, wewe kaa kimya. Akaniweka jina la mambo yake, akanitoa jina la Muta Kalumuna, akaniweka jina la Elisha, akaniita Elisha. Sasa wale walivyokuja wale wakaja wananiita Elisha, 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 na mimi nikakaa kimya, nikakaa kimya, nikakaa kimya. Nikasikia yeye anaongea kule alipokuwa yeye hayupo katika lile eneo walipokuwa ananiita, lakini mimi namsikia kwenye ubongo wangu, unasikia. Sasa waniita Elisha, Elisha, yeye anasema hivi usiongee, wewe usiongee, wewe kaa umenyamaza. Basi wanaita Elisha, Elisha, na mimi nikaa nimenyamaza. Basi wakarudi kule nyumbani, wakana wanamwambia mchungaji kwamba aisee, yule jamaa haongei kweli. Basi akamwambia, lakini kutokana na nguvu nilizonazo na Mungu naye muamini Mungu hapa, huyu kijana mimi nitamuongelesha, msiwe na wasiwasi. Mimi nitafanya nini? Mimi nitamuongelesha. Basi nikaendelea kukaa hapo kanisani. Basi nikawa naendelea kunipeleka kule shambani. Ninapokwenda kule shambani kwake kumwangalizia mazingira, kulinda mazingira yake, ndiye ananikamata ili nipate nguvu za kutembea mpaka kule, ili nisipate siniona hapa hapa ninapotembea mpaka nikamatwe. Kule nilikuwa naenda peke yangu, ananikamata na mambo yake. Kwa hiyo tukitoka kule ananiachia pale kanisani, inabaki mtu wa kukaa chini. Unaona sasa. Sasa nikakaa pale, nikakaa pale, nikakaa pale hivyo hivyo, siongei, ila nafanya shughuli za kawaida kawaida. Wananipa ishara tu za kama za kibubububu, na mimi najaribisha za kibububu.
Lakini wewe unawasikia,
Mimi nawasikia.
ila umeambiwa usiongee.
Mimi nimwambia nisiongee. Basi akanifuata akaongea akiwa kule, sijui alikuwa sehemu gani, lakini kwa kutumia ubongo wangu mimi namsikia. Akasema sasa kesho ndio siku inafanya nini, inabidi uongee siku ya Jumapili, kwa sababu kuna wageni wanatoka sehemu mbalimbali, nataka ili waone kwamba nina muujiza ninaotenda hapa. Sasa kesho ni siku inabidi ufanye nini, ndio inabidi usiku uongee. Basi na mimi nikamsikiliza. Akasema mimi nitakuwa nagusa mtu mmoja mmoja, nitakapofika kwako nitaita mara ya kwanza Elisha, mara ya pili Elisha, ya tatu Elisha, mara ya nne ndio ufanye nini, uitike. Basi siku ikafika, siku ya Jumapili, akafundisha kwenye ibada yake, akafundisha, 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 akafundisha. Ilipofika siku yenyewe akawa anaita mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Alipofika kwangu akaita Elisha ya kwanza, Elisha ya pili, Elisha ya tatu. Akasema sasa ongea, kwa sababu yule jamaa anaweza kuongea na mimi kama ndugu mtangazaji unavyoongea na mimi, alafu tena na mimi namsikia kwenye ubongo wangu ananiambia kitu. Akaniambia sasa hapa nipoitika. Elisha ya kwanza, Elisha ya pili, akaniambia itika, alafu huku anaomba kwa jina la Yesu, anaomba kwa jina la Yesu, alafu huku mimi ananiambia sasa hapa ndio wakati kufanya nini, wa kuitika. Na mimi nikaitika. Ananiambia na mtu anapokuwa amefungwa ulimi huwa akianza kuitika anaitika kwa sauti ya chini. Kwa na ukiwa unaanza uanze sauti ya chini, na mimi nikaitika ya chini. Baada ya kuitika ya chini nikasema Elisha, nikasema hivi, akasema sijasikia vizuri. Akasema hivi mwekee mic. Nikasema hivi Elisha.
Basi watu wakamshangilia pale kanisani kwamba ametenda nini? Ametenda muujiza, amemuongelesha bubu ambaye afanye nini? Ambaye haongei. Watu siku hiyo wakamchangia sadaka, mchangia sadaka za kutosha, wakamchangia mbuzi, ng'ombe, kondoo. Siku hiyo wakashangilia, akasema sasa mimi hapa, mimi ni Mungu, kwa sababu yule pale yule jamaa yeye huwa anasema huwa hakuna Mungu. Mungu ni yeye. Yeye ni nabii aliyotumwa na Mungu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kufufua maiti, ana uwezo wa kuponya ukimwi, ana uwezo hata kipofu ana uwezo wa kumpofua, wa kumfanya kuona, hata mtu mwenye kansa, hata mtu mwenye typhoid, hata mtu aliyopigwa na ganzi anaweza kumtibu. Kwa hiyo anasema yeye ana miujiza ya nguvu. Akawaambia hivyo baada ya kuniongelesha uongo. Ile kuniongelesha uongo hapo kanisani, watu wakamchangia hiyo zawadi. Sasa wale rafiki zake waliokuwa hapo karibu wakasema kwamba si mchungaji, tumekukubali na tena muujiza. Tulikuwa tunakudharau kwamba wewe ni mtu wa nguvu na kweli umeoteshwa na Mungu. Basi watu wakaondoka, mimi nikaendelea kubaki hapo kanisani.
Kwa hiyo kwa kufupisha story, ilikuwa kuwaje ukatoka kule, yani ukatoka kwenye lile kanisa ukafika hadi hapa? Ulipata ushauri gani? Nani alikushauri mpaka uje, na ulikuja kwa staili gani labda kutoka pale kwenye ile kanisa?
Nilikuwa nimelala usiku. Sasa kwenye miguu na kwenye mwili, kwa kuwa ameniwekea yale mambo yake. Sina ninavyojikuna hivi, ndugu mtangazaji. Nikijikuna huu mwili, kila ninapojikuna mwili unakuwa mweusi. Mwili unakuwa mweusi, mwili unakuwa mweusi, mwili unakuwa mweusi. Usiku silali, hata nikikuonesha humu, hata kwenye sehemu zangu za siri zote hizi nimeshaziharibu na pembe zote alizoniharibu. Usiku nalala najikuna, watu wananiokota kule, natembea usiku silali, najikuna mwili mzima, anatumia zile pembe zangu. Mtu unaweza kumwambia kwa sababu ni mambo naye yasema uweze kuamini kwa sababu hayana ushahidi, lakini mimi ni mambo ambayo yapo na ninaweza nikaisaidia hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo anayefanya pale yule mchungaji sio mambo ya kimungu, ni mambo ya kudanganya watu, mambo ya kutafuta utajiri kwa mambo ambayo sio ya kweli. Unasikia sasa? Sasa nikawa nimelala usiku wa manane, nikasikia vitu vinanikamata kwenye miguu, vinanikamata kwenye miguu, vinanikamata kwenye miguu. Vile vitu vilikuwa vinikamata kwenye miguu, nikasikia vingine vinakwaruza kwaruza kwenye miguu. Sasa nikashtuka. Baada ya kushtuka nikasikia zile pembe ambazo ziko kwenye kichwa. Hapo ni yeye, kwa sababu ameshaona ameniweka nyoka kwenye miguu, alafu nimeshamtendea muujiza kuniongelesha uongo, wameshamchangia masadaka nini, wamemchangia vitu vingi, yani walimchangia vitu vya kutosha pale kanisani mpaka na kufurahi alifurahi. Unaona sasa? Sasa kwa sababu alikuwa anatafuta staili ya kuja kunitoa pale, kwa sababu nilishaonekana kama pale nimekuwa kisaaza, kwa sababu nimekaa kwa kipindi kirefu na ninaonekana siponi, kwa namharibia muujiza wa kutopona kutembea. Kwa sababu mara nikamata na pembe niende shambani, nikitoka shambani anaachia. Kwa hiyo nionekana na muujiza wake nafanya nini na uharibu wa kutembea moja kwa moja. Sasa kawa nabuni mbinu ya kutaka kufanya nini nitoke pale kanisani. Sasa nilikuwa nimelala usiku wa manane, nikasikia vitu vinaniambia kwenye kichwa kwamba safari ya kuondoka imefanya nini, imewadia, lakini sikujua ni vitu gani. Sauti moja ilikuwa ni sauti ya kwake yeye mchungaji, sauti nyingine ilikuwa ni sauti ya kitoto. Unaona, ndio vilikuwa vinaniongelesha. Sasa nikalala, nikapata ka usingizi nikalala. Ilifika kwenye saa 10, 11 humo nikafurumuka, yani nikashtuka kwenye usingizi ghafla, yani nikashtuka usingizi ghafla, yani akanikamata na zile pembe zake, nikawa natembea kama wewe. Nikasikia sauti ya kwake inasema rudi. Sauti ya kitoto ile inaniambia kwamba nenda, nimekuja kukomboa kutoka katika hili kanisa. Basi nikaanza kutembea, nikaanza kutembea, nikaanza kutembea. Hapo natembea mimi mwenyewe, natembea, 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 natembea. Ile sauti ya kwake inasema rudi, Sauti ya kitoto inasema nenda. Mimi nilikuwa nisikie sauti ya kitoto kwa sababu niona kwamba huyu mtoto,
Hiyo sauti ya kitoto ilikuwa ya nani?
na hiyo sauti ya kitoto ilikuwa ni sauti ya kwake, kwa sababu yeye anaweza kubadilisha sauti hata mara 20. Anajigeuza geuza hivyo hivyo, hata sauti anaweza. Basi nikatembea nikafika, kuna barabara moja, haya magari yanatoka Ruby hospitali, kuna taxi zinafanya kazi za kutoka pale Rubya zinaenda Muleba. Nikaona ile taxi imesema mdongo mdongo, nilikuwa nimevaa pensi hapa, alafu hii sikuwa nayo, alafu miguu ilikuwa kama hivi unavyoiona. Kwa baada ya kutoka kule nilitoka sina hata mzigo wowote. Ile taxi ilivyosimama nikapanda mle kwa taxi, taxi kanileta mpaka Muleba. Nilivyofika Muleba
Ulilipa nauli labda?
sikulipa nauli kwa sababu nilivyokuwa nywele zilikuwa nywele nyingi, kwa sababu watu walinishangaa kucha nini, nilikuwa yani sielewi. Kule ni kuoga mara moja, yani hakupi muda wa kufanya nini, wa kufanya usafi ndani ya mwili. Sasa baada ya kushuka pale, yule taxi akaona kwamba huyu alivyonileta kwamba mimi ni kichaa, unaona. Kwa hiyo yule taxi akaniacha. Lakini yeye huyu mchungaji anaweza kunibadilisha akili, nikaonekana kama vile nimekuwa mtu aliyechanganyikiwa akili. Lakini sasa akili ilikuwemo kidogo. Baada ya kushuka pale nikaenda kwenye kituo cha polisi cha pale Muleba, nikawakuta asubuhi wako kwenye paredi. Nikataka nini nimshtaki yule mchungaji mambo anayofanya kule kanisani, lakini hawakutaka kunisikiliza kwa sababu nilivyokuwa nafanana walishindwa kuchukua maelezo yangu. Basi nikarudi nikaaja kwenye stendi ya Muleba, nikapanda taxi anani anyway IC zinazokuja Bukoba. Nikaja kwenye IC, sina nauli, niliingia hivyo hivyo kwa sababu nilishindwa jinsi ya kumwambia konda kwamba sina nauli, nilibidi niingie hivyo hivyo.
Hauna nauli hapo?
Baada ya kuingia mule kwenye IC, watu wote walikuwa nimekaa nao pembeni, wote walisogea mbele wakanitenga, nikabaki mimi peke yangu kutokana na ndivyo nilikuwa nafanana. Nikaja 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 nikaja, IC kaja nayo, nikafika mpaka stendi ya Bukoba mjini. Nikashuka haraka haraka, hapo bado amenikamata natembea kama wewe. Nikashuka kwenye IC, nikaenda kwenye kituo cha pale stendi cha polisi ili niende kumshtaki nijisalimishe kwa sababu na sina nauli kwenye IC. Nikashuka haraka haraka nikaenda kwenye mle polisi. Baada ya kufika mle polisi, kabla ile polisi hajatoa maelezo, ile konda akanifuata akasema mimi nimemleta hajanilipa nauli. Yule askari alivyoniangalia na nilivyokuwa kifua wazi, miguu peku, pensi tu, akasema huyu uliyemleta ni kichaa, kwa hiyo hana uwezo wa kulipa nauli. Yule konda akaniacha. Lakini mimi baada ya kuniacha yule na yule askari akanifukuza. Lakini nikawa bado na machungu na yule mchungaji alivyonifanya yule kanisani kule kwake, nikawa nashindwa kujizuia. Ikabidi nitembee tena niende kwenye kituo cha polisi cha Bukoba Central. Nikatembea nikatembea nikafika pale na wenyewe wakashindwa kuchukua maelezo yangu kwa sababu nilivyokuwa nafanana nilikuwa miguu peku, sijielewi kabisa. Basi baada ya kunifukuza na wenyewe ndio nikawa nakamata njia ya kurudi nyumbani. Ndio nikaja nikamuona huyu hapa, ndio akaja akanifuata, akanifuata na boda boda, ndio wakanifuata wakanileta mpaka hapa. Baada ya kufika hapa watu wote walilia kutokana na jinsi nilivyokuwa nafanya.
Kitu cha kwanza tulimnyanyapaa, tukamuogopa. Lakini baadaye tukambeba, tukampeleka bafuni, tukamwambia jamaa zake waweze kumsafisha. Wakamsafisha, wakamkata nywele, wakamkata kucha, akawa sawa. Wakachukua brush kama brush wakaanza kumsugua. Utazani huyu kijana kama alikuwa analimishwa.
Wakati unaondoka ulitokea hapa hapa?
Wakati naondoka sikutokea hapa.
Au ulitokea Kiamaizi?
Nilitoka Kiamaizi ambako nilikuwa nimepanga chumba kwa
Huyu aliyekuleta ndo alikuwa anaishi hapa.
ndio alikuwa anaishi hapa. Kwa hiyo baada ya kufika hapa watu wote walilia, walichanganyikiwa jinsi walikuwa wanafanana. Watu wote walikuwa na uwezo wa kuja kule kanisani kuniangalia, lakini walishindwa kuja kwa sababu ile kanisa linajulikana ambavyo sio la kimungu, mambo anayofanya kule kanisani. Kwa hiyo mtu akija kule Anajua kwamba atatoka na pembe, kwa sababu unapolala mle kanisani lazima utoke na pembe. Ile pembe litakusumbua mpaka uendelee kusali pale, kwa sababu yule jamaa anaweza hata kutumia magonjwa, kwa sababu unaposali pale kanisani kwake, ukimaliza wiki mbili bila kwenda pale kanisani kwake, lile pembe analishawishi, lile kushawishi na kurudi pale pale, lazima umwe tumbo au kichwa. Ukifika pale atajifanya na kuombea, si pembe zake anazifubaza, alafu wewe unapona. Kwa hiyo ndivyo hivyo, yeye ndivyo anavyofanya, kwa sababu yeye anazuia hata watu kumeza dawa kama wanaumwa, watu wanatoroka hata hospitalini
Ili awaponeshe yeye kwa akili yake.
kwa akili yake. Watu wanaenda pale, anasema tupa vidonge malaria, huwezi kupona malaria, labda ukalie kwenye neno tu, watu wanafia pale.
Okay.
Acha kusema mambo ya kufa wewe utanifungisha. Acha kusema mambo ya kufa. Unaona sasa, yeye hapo nikiongea mambo ya siri siri kama hizo ndio ananisumbua sumbua kwa kitendo kama hicho, kwa sababu yeye alisema kwamba umeondoka useme kitu changu hata kimoja, usiseme siri yangu. Lakini sasa mimi kutokana na kufika hapa ni sikusema kitu, lakini baada ya kukaa kama wiki moja nilikuja kuambia kwamba kule nilikoenda isee, nilikokuwa vile mchungaji aliniweka nyoka kanifanya hivi, yani niko hapa mkanda wote jinsi yule mchungaji alivyonifanya kule nilivyokuwa katika lile kanisa. Kwa hiyo yeye akawa anasikia, kwa sababu na hapa anapokuambia ndugu mtangazaji, yuko anasikia kila kitu A mpaka Z.
Okay, sawa. Wewe una mwanamke?
Hapana,
Hauna mtoto yoyote?
hamna.
Kwa hiyo kwa hapa Bukoba ndo nyumbani kabisa ndiko unakozaliwa.
Kwa hapa Bukoba ndio nyumbani.
Sawa. Sasa wewe ni kitu gani ambacho ungependa labda mtu anayetizama interview yetu, aliyesikiliza story yako, kiukweli inagusa, kwa mtu ambaye anaisikiliza inagusa na inaumiza kwelikweli. Ulitaka labda asaidie nini kwa upande wako wewe kwanza tukiwa tumemwacha mchungaji kidogo?
Mimi mtu aliyeguzwa, mtu mwenye upendo, mtu wa kunisaidia, naomba anisaidie hii haya matatizo nilionayo yaweze kunitoka. Ndugu mtangazaji, nyoka huyu aliyoko kwenye miguu, kwa sababu huwezi kujua kwamba mtu, huwezi kuamini kwamba mchungaji amekuweka nyoka, lakini mambo nayokuambia mchungaji aliniweka nyoka kawaida, aliniweka na mapembe. Kwa hiyo mtu mwenye nia nzuri wa kunisaidia aweze kunisaidia huyu nyoka aweze kutoka kwenye miguu. Na hapa nyumbani sina kitega uchumi chochote cha kunisaidia. Nimekaa hapa nyumbani sasa hivi ni mwaka wa 3. Kwa hiyo mtu wote mwenye nia kunisaidia kitu kingine anaweza kunisaidia hata chakula, kwa sababu sina chakula humu ndani, nashinda njaa, nalala njaa. Ndugu mtangazaji,
Okay, sawa. Kwa hiyo nitaka nikuulize kitu kwamba kuna jitihada zozote ambazo umejaribu sasa baada ya kutoka kule kwa ajili ya kuweza kujishughulikia wewe mwenyewe upone? Yaani kuna jitihada zozote ambazo umefanya, labda kwenda kwa wataalamu wengine au kwenda hospitali kujaribu kuangalia ugonjwa wako huo, au kuna chochote umefanya hapo?
nimejaribu kwenda hospitali tena mara ya pili, lakini ninavyoenda kule hali inakuwa ile ile, siponi. Yeye kule nikienda ananiambia kwamba huwezi kupona, huwezi kupona, kwa sababu mimi kuna neno moja ananiambia mimi huwa sitaki kulisema. Unasikia anasema yeye ni Freemason wala mtu wa kuzimu. Kwa hiyo acha kusema hayo mambo, utanifungisha. Acha kusema hayo mambo wewe. Acha kusema hayo mambo hayo. Acha kusema hayo mambo hayo. Acha kusema mambo hayo. Acha kusema mambo hayo. Ah! Ah!
Pole sana.
Ndio ndugu mtangazaji.
Pole. Kwa hiyo
Anasema sasa hata ukienda sehemu gani, hata ukienda sehemu gani, hata ukienda kwenye maombi yaje, wanaweza wakaomba kuanzia Januari mpaka Desemba, huwezi kupona, huwezi kumtoa nyoka huyo, wala huwezi kumtoa hayo mapembe.
Kwa hiyo umeshajaribu, labda umeshajaribu kumuomba samahani, kwa sababu nyewe mna uwezo wa kuzungumza wawili, wewe na yeye. Hata ukiwa hapa labda kusema umuombe samahani, labda kuna chochote kikubwa sana ulimfanyia.
Mimi ndugu mtangazaji, hakuna kitu chochote nilichomfanyia pale katika lile kanisa, na hilo swali limeshaulizwa na watu wengi, kwa nini akufanye hivyo? Lakini sasa mimi nilivyokuja nilimwambia ndugu yake, kuna ndugu yake mmoja ana kanisa.
Nilimwambia kwamba nilivyokuwa kule katika lile kanisa lako, ndugu yako aliniweka nyoka kwenye miguu na aliniweka mapembe mwilini. Lakini ndugu yake aliniambia ni kweli ndugu wangu anaweza kukufanya hivi? Akasema hivi sio kweli. Nikasema ni kweli kabisa. Akasema sasa kama alikufanyia hicho kitendo, alikufanyia hicho kitendo kwa kutafuta umaarufu. Lakini basi mimi nitafanya nini? Nitaenda nifanye nini? Niongee naye hiyo nitakufanya kama atakufanya hicho kitendo afanye nini? Aweze kukutoa. Basi nikaja kuna mmoja na yeye anasali kule katika ile kanisa nilikuwa namuona. Basi na yeye nikamwambia kwamba yule mchungaji tulikokuwa kule, bila shaka wewe bado unasali kule, lakini siwezi kwamba nakuzuia au nakwambia kwamba usiende kule, wewe endelea kusali. Lakini yule mchungaji alionyesha upendo wangu, alionyesha upendo kwangu ili aniweke nyoka kwenye miguu, anifanye, kwa sababu mimi ananiendesha kama kompyuta. Nikitaka kula kitu anaweza kuniambia kwa hicho chakula kina chumvi au hakina chumvi. Mara nikinywa chai anaweza kuniambia hiyo chai haina chumvi wala haina sukari. Kwa hiyo vitu vyote anavitegemea kwake, kwa sababu pembe lililoko kwenye mwili. Hata na hapa nikitaka kusimama huwa na wazo kama niweze kusimama kutembea, anakataa, hawezi kuona nini kunikubalia niweze kufanya nini kutembea.
Siku 4 zilizokuwa zimepita tulimkuta maeneo ya Kashai kule usiku hayumo ndani. Tukaanza safari ya kwenda kumtafuta mimi pamoja na watu wengine, tukaja tukamuona kule Jalalani Kashai hapo, kama unaenda Kashai, tulikuja tukamuokota pale. Tulivyomuokota tukamuingiza ndani, lakini ukimuuliza story anayoitoa yani ni hii ambaye amewatolea nyie, kwa sababu kama ni mchungaji huyo, mchungaji ndiye anakuwa anamuongelea sana sana huyo mchungaji.
Hata na kwenye nikisema hivi niende kukojoa, figo zangu ameshaziharibu. Nikienda kukojoa mkojo na ukamata, sikojoi. Nikirudi ndani mkojo ndio anauachia, hata na haja kubwa ni hivyo hivyo.
Kwa mfano unawezekana anavyosema mkojo, kwa mfano mkojo sometime unakuwa utoki. Tunaweza tukaingia ndani tukamwekea hata beseni akakojoa kwenye beseni. Hata na sometime kujisaidia anajisaidia kwenye beseni.
Kwa hiyo mwili mzima nalala najikuna kama nilivyokuambia hiyo. Naona hivi vidonda vyote hivi ni kwa ajili ya navyojikuna. Wewe kidonda unaweza ukajikuna kinapotoka damu unaacha, lakini mimi nikijikuna kidonda kile damu bado inazidi kufanya nini? Inazidi kutoka. Naweza kujikuna hata nusu saa saa nzima, kufanya nini? Najikuna mwili mzima. Kwa hiyo ameshanihangaisha kwa kipindi kirefu, na nilimwambia huyu ni anayesali kule kwamba alinifanya mambo ambayo si ya kimungu. Yule diwani akaniambia kwamba usimwambie mtu, mimi nitaka niongee naye taratibu ili nione kama atakufanya hivyo vitu. Lakini sasa yeye huyo mchungaji, mimi anapokuwa anaongea naye kwenye kichwa changu, yeye kule ananisikia, ananiambia mara uje hapa kanisani umalize wiki ujifanye umekufa ili anifufue, ili nimtendee muujiza ndiye aweze kunitoa hivyo vitu. Mara unaweza kunitendea muujiza wa hivyo, afu tena hivyo vitu nikafanya nini? Nikavitoa hapo. Kwa sababu hata usiku huu mguu wangu huu unakuwa mweusi. Unakuwa mweusi kabisa. Ile nyoka ndio anaitoa usiku. Mimi watu nimeshawaambia kwamba hii nyoka nyinyi kuna siku mtafanya nini, itakuwa mje muione, kwa sababu huwa sifungi hata dirisha mimi ninapolala usiku, ili wananchi ipo siku moja watakuja wamuone yule nyoka kwenye, kwa sababu huu sio mguu, ni nyoka anaibadilisha. Hivi vitu vinarudi ndani, afu ile nyoka ndio inatoka. Kwa hiyo ili watu siku moja waje waamini kwamba hiyo ni nyoka kweli, ndio maana wasifungi dirisha la ili, kwa sababu ni njia watu wanapita, ndio maana wanafunga pale ili watu waje wafanye nini, waje waone.
Kuna siku moja mimi niko kwangu nimelala, nikasikia kelele. Kelele kelele kelele, nikaamka. Nilivyokuja nikaamka, nikafika kwa nikakuta huyu kijana anarusha miguu. Anarusha miguu, anarusha miguu, anarusha, lakini kitu kimevimba mpaka juu kwenye shuka lake. Mimi sikumuuliza wala kufanya nini. Nikaondoka nikaenda, lakini nikakuta milango yote iko wazi.
Sikutaka kupeleza zaidi.
Nafungua ile dirisha basi. Kwa hiyo
I say, pole sana kwanza. Vipi wananchi unaokaa nao hapa, majirani zako wanakutreat vipi? Yani unaishi nao vipi? Wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha huduma zako labda zinaenda vizuri?
majirani naoishi nao nilivyofika wao walinisaidia kwa kiasi fulani, walinisaidia. Namshukuru mama na yeye aliweza kunisaidia nilivyofika hapa katika mazingira, kwa sababu nilikuja nilivyokuwa nafanana kwa sijielewi, lakini wameshanisaidia, wameshachoka kwa sababu nisaidia kwa kipindi kirefu. Unaona mtu anakusaidia leo, anaweza kukusaidia leo, anaweza kukusaidia leo, kesho, kesho kutwa. Sasa anachoka. Mtu anaweza unamuendea tena kwambia sasa hivi aisee, na mimi sina kitu. Kuna baki mtu kushinda njaa na kulala njaa. Unaona?
Eh bana, pole sana.
Ndio.
Tumefika hapa ili uzungumze na Watanzania waweze kuelewa kile ambacho wewe kinakusumbua. Nina imani na nina imani kubwa kwamba utaweza kusaidiwa. Inawezekana ukasaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Ya, labda kama una chochote cha kuwaomba cha mwisho.
Alafu ndugu mtangazaji, yule jamaa pale mambo mengine anayoyafanya, anazalisha hata wanawake pale kanisani bila kibali cha serikali. Nishakwambia mambo yangu. Anazalisha wanawake pale kanisani. Kwa hiyo ananisumbua sana nikisema mambo kama hayo.
Da, hiyo ndio hali halisi ya ndugu yetu ambaye tunazungumza naye, na kama utakuwa umeguswa kupitia My Life Story, basi unaweza ukasaidia chochote, kwa sababu sisi tunahakikisha tunasakua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Nafikiri unaona kila akitaka kuzungumza na imani utakuwa una siri nyingine kubwa sana, lakini hiyo ukiisema inaweza ikawa shida, si ndio?
Mimi mambo mengine sitaki kuyasema kwa sababu yeye anasema hivi, ukisema siri zangu mimi nitakuua au nitakufunga. Kwa hiyo mimi sitaki kusema mambo unayosema hayana ushahidi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana mambo ukiyasema mambo hayana ushahidi, hata polisi wafanye nini? Hawayaamini. Lakini mimi baada ya kuniambia kwenye kichwa changu kwamba ukiendelea kusema siri zangu nitakufunga au nitakuua, baada ya kupata kanafuu juzi kati hivi, nilienda polisi nikawaambia kwamba kuna mchungaji mmoja aliniweka nyoka kwenye miguu na mapembe kwenye kichwa. Alafu nikiwaambia wananchi jinsi alivyonisumbua, yeye anasema hivi atanifunga au ataniwekapo kesi yote, kwa sababu yeye ana hela na kila kitu, ana magari na majumba. Kwa hiyo anaweza akaniwekapo kesi yote kadri ya uwezo wake anaotaka, ili anifunge nisiseme siri zake. Kwa hiyo nilienda pale polisi, polisi wakanipa RB. Kwa hiyo RB ninayo.
Okay, sawa. Asante bana na pole sana. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha una subscribe na like, na unapopata hii link basi mpe na jirani yako, lakini angalia kwa sababu ya kuweza kusaidia. Yes, kama unaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, basi unaweza ukatusaidia, na tutakuwekea tu namba ya simu kwenye clip yetu hii, utaweza kuona kile kinachoendelea na utaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Namba tutakayoiweka itakuwa ni ya kwake mwenyewe muhusika, kwa hiyo tuna imani utaweza kusaidia. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada.